Wanne kati ya watano wamehukumiwa adhabu ya kunyongwa hadi kufa kwa kosa la kumuua Henry Mwakajila, mwanafunzi wa kidato cha pili mwenye ulemavu wa ngozi albino, mkazi wa kijiji cha Ilolo, kata ya Kiwira, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya mwaka 2008. Watuhumiwa waliohukumiwa adhabu ya kunyongwa hadi kufa ni Asangalwisye Kajuni, Gerard Kalonge, Renard Mwakisole na Hakimu Mwakalinga, huku Mawazo Sigomole akiachiliwa huru kutokana na ushahidi uliotolewa dhidi yake kuwa hafifu. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Hosea Cheyo kutoka Mbeya.
Mbele ya mwendesha mashtaka wakili wa serikali daraja la kwanza Basilius Namkambe amemwambia Jaji Mele Carolina Levila mwanafunzi mwenye ualbino Henry Mwakajila amepotea katika mazingira ya kutatanisha nyumbani kwao katika kijiji cha Ilolo kata ya Kiwira wilayani Rungwe mkoani Mbeya. Na baadaye uchunguzi uliofanywa na jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi wakavikuta baadhi ya viungo vya Henry Mwakajila kwa waganga wawili ambao ni Asangalwisye Kajuni na Gerard Kalonge ambao ni waganga wa asili katika kijiji cha Mbembati wilayani Ileje. Na Mkambe amemwambia Jaji Levila kuwa watuhumiwa hawa wana kesi ya kujibu kwa kuwa ushahidi wa watu 15 waliofika mahakamani unaonyesha dhahiri kuwa watu hao wamehusika na mauaji ya Henry Mwakajila, mlemavu wa ngozi albinism. Katika kupitia shauri la mauaji ya Henry Mwakajila, Jaji Levila ametoa hukumu kwa watuhumiwa hao kunyongwa hadi kufa ili liwe fundisho kwa wengine ambao wameendelea kutafuta viungo vya watu wenye ualbino. Kesi ya mauaji ya Henry Mwakajila mwenye ualbino imesikilizwa katika kipindi cha miaka takribani 7, huku Mawazo Sigomole akiwachiwa huru baada ya ushahidi dhidi yake kuonekana ni hafifu. Aidha, mawakili wa utetezi wa watuhumiwa hao Justinian Mshokolwa, Mere Mgaya na Simon Mwakorwa hawajazaa matunda, ndipo Jaji Dr. Mele Carolina Levila katoa hukumu ambayo imesomwa takribani saa 6 na kwa hukumu hadi kufa Asangalwisye Kajuni, Gerard Kalonge, Leonard Mwakisole na Hakimu Mwakalinga. Hukumu ya mauaji ya watu wenye ualbino inakuwa ni ya tatu kutolewa nchini, huku mbili zimetolewa katika Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza ambapo watu 17 wamehukumiwa na kunyongwa hadi kufa, na sasa wanne waliohukumiwa leo katika Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya wanafikisha idadi ya watu 21 waliohukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa kosa la kuwaua watu wenye ualbino. Kutoka hapa Rungwe mkoani Mbeya, mimi ni Oseche wa TBC.